Unaenda wapi?
Anatembea tembea tu dadangu, si unajua?
Maendeleo vipi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mimi nilikuwa napita nikusalimie kidogo nijue unaendeleaje.
Karibu kata kidogo.
Mimi siwezi kwenda nyumbani sababu nawahi kazini.
Hey.
Nimepita tu kukusalimia. Sijampata wiki yangu huko.
Wiki atoke wapi hali yenyewe ngumu hii dadangu. Hey. Sijapata anaonipenda.
Umekuwa uje utafute mtu.
Ni kweli dadangu, wazo zuri.
Huoni kama unavyoishi peke yako hapa ni hatari kabisa. Hivi kwanza nikuulize, kesi yetu inaendeleaje?
Kwa kweli bado sijapata taarifa, lakini nadhani serikali bado inaendelea na upelelezi.
Kwa hiyo hawajakamatika wale watu,
Lakini bado, lakini tujipe moyo kwamba kwa serikali ya sasa hivi najua mambo yatakuwa mazuri. Unajua?
ila uje uoe.
Haya, ngoja nifikirie.
Haya.
Hello. Mambo. Kwema. Vipi umelala? Haya bwana. Sawa, mimi nilikuwa nataka nikujulie hali. Eh? Hamna hata. Hamna bwana, sio hivyo. Eh. Haya bwana. Usiku mwema eh. Usiku mwema basi.
Ila mbona unapenda kupigapiga tu simu? Mimi unaniamsha.
Tulale basi. Pole.
Umekuwaje? Kwani uone ulichokuwa unakifanya?
Swala la kutapika si swala la kawaida tu.
La kawaida eti. Hivi nafikiri unaweza ukanificha. Mimi sio mtoto mdogo.
Kama maneno yetu.
Kia. Angel, huna cha kunificha mimi. Na sitoshe mimi ni kakako. Vitu vingi nimeviona kabla yako wewe. Hizo dalili ni za ujauzito.
Nini?
Ndio ni za ujauzito hizo.
Eti ujauzito. Ujauzito ulinipa wewe?
Kuchepuka kwako, kurukaruka kwako, hivi kwanza wewe ujiangalie. Binti mzuri, nyumbani hakuna unachokikosa. Tunabeba ujauzito kifara tu.
Kwa hiyo unatakaje?
Kwanza ni boya gani wale aliyediriki kufanya hivi? Njoo hapa.
Niache.
Unaenda wapi? Nisikilize. Na laiti kama nikimfahamu huyu boya alifanya hivi, sijui kafanya nini. Nadhani unanifahamu.
Naona tunaanza kuingiliana kwenye majukumu ambayo hayakuhusu.
Nisikilize tena kwa makini. Mimi ni kakako na nitaendelea kuwa kakako. Na hili swala mzee akilijua, sijui atakufanya nini. Atakukata kichwa chako.
Nini?
So nini kinachotakiwa tubebe mimba?
Niache.
Ilitakiwa boy aje kwanza ajitambulishe, tumuone ana noti au yuko fresh atoe mali.
Haikuhusu sana. Niache bwana.
Hem, niambieni shughuli zinakwendaje hatua kwa hatua, changamoto zilizopo, hasara zilizopo na faida zilizopo.
Mzee, mimi naona kazi inaenda sawa. Upande wa hasara kwa mwezi huu mimi naona hakuna hasara, ila kuna tatizo lipo, ila liko nje na ofisi hii. Tatizo lenyewe linamhusu mdogo wangu. Baba, mimi naona mimi nimekaribia kuitwa mjomba.
Ati
Ndio hivyo.
Angel, haya maneno ni ya kweli?
Hapana baba, huyu ni mwongo.
Mimi ni Mongo.
Ndio.
Mimi ni Mongo.
Tabu. Angel, sitaki mniingizie hapa, mnanifanya na lose confidence.
Sasa mzee, kama tatizo limetokea tusiseme huyu ni mjamzito huyu mzee.
Ni mwongo wewe.
Mimi ni Mongo.
Vipi, ongea. Oya, mambo unazingua.
Salama.
Salama salama.
Vipi kazi?
Kazi inaendelea vizuri.
Vipi?
Haya, mambo ni aje? Salama.